Mimi ndo nilikuwa mgombea na Mwenyezi Mungu amenisaidia nimeshinda. Lakini pia nilishukuru sana chama changu cha Mapinduzi, kwa maana ngazi ya kata yangu ya Msua, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, kwa imani kubwa ambayo wamenipa. Lakini mwisho niwashukuru sana waheshimiwa madiwani wote kwa imani na kwa kuniamini, kwa sababu mimi ni mtu mdogo kuliko wao, lakini wameniamini, wamenipa dhamana kubwa sana. Mimi ninachokiahidi ni kwenda kushirikiana na ndugu yangu meya wetu wa manispaa ya Sumbawanga mjini kama msaidizi wake, kama mshauri wake, kuhakikisha kwamba tunashirikiana na madiwani wote wa manispaa ya Sumbawanga mjini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wetu wa kata zetu zote 19 wanapata maendeleo. Mimi nitaendelea kuwa mnyenyekevu kwao, nitaendelea kuwa mnyenyekevu wa chama, nitaendelea kuwa mnyenyekevu kwa wananchi wangu wa kata ya Msua, ili sisi wote kwa pamoja tuungane ili tuweze kuijenga kata yetu ya Msua. Bila ushirikiano, bila kuungana, bila mshikamano, hata kama ningekuwa nani nisingeweza kufanya chochote. Lakini pia nitakwenda kuonyesha ushirikiano kwa mkurugenzi na wataalamu wote wa manispaa ya Sumbawanga mjini ili tuhakikishe zile changamoto zote ambazo zinatokabili sisi manispaa ya Sumbawanga mjini tunazitatua. Hususan mnajua sisi madiwani mwisho wetu sisi ni 2025. Tunakwenda kujipanga sasa ili tuhakikishe kwamba angalau matamanio yangu ni kuhakikisha madiwani wote wawe wa viti maalum, wawe ni wa kata 2025. Turudi tena kwa kishindo ili tuendelee kuijenga manispaa yetu kwa umoja na mshikamano.
Ili umpate naibu meya lazima kuwe na mchakato. Ndani ya Chama cha Mapinduzi huwa tunafanya mchakato wa kutoa fomu na wagombea mbalimbali huwa wanaomba. Lakini kwa mwaka huu wa fedha 2020 22 23 tulikuwa na wagombea wawili ambaye ni Bwana Istus Kapufi na Juma Thomas Mnanka. Leo madiwani tumekusanyika, tumepiga kura zetu za maoni kwa kumpata mgombea mmoja ambaye sasa ataenda kushindanishwa na vyama vingine. Na kwa kauli moja, waheshimiwa madiwani wa manispaa ya Sumbawanga wamempitisha Mheshimiwa Thomas Mnanka ambaye atasimama kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Niseme uchaguzi ulikuwa ni mzuri, lakini pia mwenendo wa uombaji wa kura waheshimiwa madiwani wangu wameomba kura kwa busara. Rai yangu kwa wananchi wetu ni kwamba sasa tunakwenda kumpata kiongozi ambaye kwa namna moja atakuwa msaidizi wangu. Naamini kwamba kwa jinsi tulivyojipanga ili kutekeleza bajeti yetu, naamini tutakwenda vizuri na wananchi wetu watafurahia. Kikubwa waendelee kutuamini. Sisi wote ni madiwani, lengo letu kubwa ni kuwahudumia wananchi ambao walitupa kura nyingi na tukaenda kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020-25.
Sisi tuna kila mwaka mmoja tumchague naibu meya. Kwa hiyo hili sio jambo la kusema kwamba lina ugomvi au utata wa aina yoyote, kwa sababu kugombea kwa kila mmoja wetu ni demokrasia. Hata mimi nilikuwa ni mgombea, bahati mbaya sana fomu yangu nilirudisha siku ambayo sio yenyewe. Kwa hiyo leo pengine na mimi ningekuwa naibu meya. Naibu meya mpya tunakwenda kumpa ushirikiano wa hali ya juu sana. Yaani tunampa ushirikiano ambao kwa kweli ni wa hali ya juu, hauna fitina wala majungu. Kwa sababu kwanza hata kazi zake, hata mambo yake ndani ya mabaraza yetu tunamtegemea sana. Ni kijana ambaye anachambua na anaelekeza na anakwenda vizuri.